Na majira ni saa 9 hivi sasa Afrika Kati, 10 majira ya Afrika Mashariki. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, nikiwa nakurushia haya matangazo. Tarehe ni 21 mwezi ni wa tatu mwaka 2026. Raia wa Chololo wahitaji msaada kwa serikali. Chololo kuna tatizo kubwa, wazalendo wanalalamikiwa sana huko Chololo. Hili nilikuwa nataka nilifumbie macho nisiliongelee, lakini itabidi niliongelee. Kamombo leo asubuhi senkere ya asubuhi, droni za FARDC zafanya miujiza maajabu kweli kweli. Asante sana. Wazalendo wameleta fujo Uvira. Hapa kuna taarifa mbovu sana Uvira pia kuhusu wazalendo. M23 Goma umgusa tu raia wa Kinyarwanda shida. Ripoti zinasema mauaji ambayo yamefanyika Goma chini ya utawala wa M23 ni mauaji makubwa na ya kusikitisha mno. So mimi hizi ni ripoti mbalimbali ndo zinazungumzia hivyo mauaji ambayo yamefanywa na M23. So nitakupa nafasi ya kuweza kusikiliza hizo ripoti ambako wanasema, ngoja nikutafutie hizo. Unajua hapa tunaendaga na fact bana. Unaambiwa kwamba kinafanyika hivi, kiko hiki na hiki na hiki, na unaletewa ili tusiwe tunajibizana bizana na mambo ambayo yako wazi, tukaja kuonekana kwamba sisi sote hatuko vizuri kisaikolojia, ili wali watu akili zao zimekaa zinafanya kazi kubwa usiku mchana, asubuhi jioni. Zinasema hivi, wanakadiria wanawake 66, wanawake 66 ambao wanakadiria kuwa walibakwa na magaidi wa M23. Huku nasikia hizo takwimu, na hizi ni takwimu halisi kabisa, kwa sababu haya ni mashirika ya kimataifa. Shirika za kimataifa ma Human Rights Watch ndio wanatoa hizi taarifa, ma UNICEF ndio wanatoa hizi taarifa. Kwa hiyo sio taarifa za kuungaunga. Ah ah. Sawa, ni taarifa ambazo ziko kabisa. Wanasema hivi, hawa wanawake 66 ndio ambao walibakwa na magaidi wa M23. Hii ni Selo Amnesty International. Mauaji. Twende sasa kukote mauaji. Hapo ni kwa ngambo ya ubakaji. Hao watu hao tu ni wanyama moja wa hatari sana. Yaani mtu asikwambie unyama ambao hao jamaa wanafanyaga. Unaweza tu ukawasikia hivyo tu, lakini usikie unyama wao utasema hapana. Wanasema watu ya zaidi 300. Unaona, watu zaidi ya 300 wako wanapoteza maisha ndani ya muda mchache. Muda mchache. Tugusie swala la maeneo ya Rubarati pamoja na Masango. Viongozi wa Twirwaneho wameweza kufanyiwa kitu mbaya.
Ili kwa kuweza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok. So like na follow page zetu, na hivyo tutakuwa kwanza kuwa napata haya matangazo kila wakati. Kipindi ni habari na maelezo. Pia tutamsikiliza Roger Seko, Rafael atatuletea mambo mengine kutoka Baraka1 TV. Nikukumbushe tu kwamba Operation Saidia Muzalendo iko inaendelea, na kama hujaungana na operesheni hii, tafadhali tumia namba ambazo unaziona kwa skrini yako hapo, ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Tuanze swala la huko maeneo ya Rubarati pamoja na Masango. Kanali ambaye anaitwa Rurembesha Muhizi pamoja na Luteni Kolonele Munezero David, magaidi hao wawili wa ngazi za juu wa M23, Twirwaneho, MRDP, Red Tabara waliweza kuingia kwenye mikono ya chui, mikono ya wazee wa washa washa, wazee wa Ngwasuma, na hivyo tronso ya Rubarati Masango, na hivyo kuweza kuchapwa kipigo kitakatifu na kuweza kupotea katika nyuso hizi za dunia. Magaidi hao ambao walijaribu kuvamia pozisio za Wazalendo na FARDC, walikutanana na hicho kipigo, Ibu akihusika kuweza kuneutralize hao viumbe wawili wa ngazi za juu wa M23. Kulingana na ripoti za Human ya Amnesty International zinasema magaidi wa M23 wameweza kuwabaka ndani ya mwezi mmoja, wameweza kuwabaka wanawake wasiopungua 60. Ehe, ndani ya mwezi mmoja vile vile wameweza kuua please zaidi ya watu 300 ambao wanauliwa na magaidi wa M23. Zimesema hivi ripoti za Human za HCDH, hizi ni haki za binadamu, Human Rights Watch wamesema hivyo maeneo ya Rutshuru. Hiyo ni kazi ambayo iko nafanya magaidi wa M23, na taarifa hizi pia zinaendelea kusema kwamba hao hao M23 ndo tugusie hii swala la kile kiko kinaendelea ndani ya M23 wakati tu unagusa mwanamke wa Kinyarwanda. Zaidi ya wanawake 60 wanabakwa chini ya mwezi mmoja, wanabakwa na M23. Mwanamke mmoja mwenye alitakwa kubakwa wa Kinyarwanda na M23, directeur de cabinet wa Nangaa Tshisola, bali mkamata na hivi kwa taarifa alipelekwa Rwanda, aenda kufungiwa Rwanda. Sio tunaelewana hapa? Au moins d'un mois, plus de 66 femmes violées par le M23. Tandis que, donc, les femmes congolaises, tandis que une seule femme touchée, tentative de viol sur elle par un élément du M23, le directeur de cabinet de M. Corneille Nangaa, ce gars-là, qui répond au nom de Yannick Tshisola, il est aux arrêts et transféré au Rwanda. Donc il sera emprisonné là même au Rwanda. Bazwaki ye, bakendaki na ye déjà, aza na Kigali. Mpona nini? Parce que alingaki kotoucher une femme rwandaise. Mais babiso, bamama na biso, baoviole bango 66 au moins des mois. Chaque mois baosala bongo. Ripoti ya Amnesty International. Na ndo sababu za Yannick Tshisola kukamatwa, kwa sababu alijaribu kubaka mwanamke wa Kitusi wa Kinyarwanda. Ona quel privilège! Jamani, nous les Congolais, nous sommes pas des tribalistes.
Le Congolais n'a jamais été tribal. Sauf haine yenye iko mu baadhi ya Bakatange. Ile sasa ile haine yenye biko nayo ndio iko na créer tribalisme. Mais les Congolais en soi, tukikamata majorité ba Congolais, nous ne sommes pas les tribalistes. Nous ne sommes pas. Et d'ailleurs hatukwagi na kanda na motema. Affaire yetu si ni kutafuta lahari. Congolais mwambie deal iko wapi, mbongo za wapi kaka, pesa nga ba deal tosala cope wana ndio affaire ya Congolais cope kaka. Mais hii ya kuwekea chuki bifu mtu tribalisme ase oyo aza nani auti wapi ausala nini sasa kana baidi wana te. Lakini ona Mnyarwanda mwe mwenye alitafuta kuguswa tu, Congolais ko suspendu de ses fonctions et emprisonné en même temps. Ile hii hapa inatasema nini? Inamaanisha kwamba mu rebellion ya M23 benye biko na pouvoir ba intouchable, ce sont des Rwandais et Rwandaises, na ndo vile vile hata wakiingia ku pouvoir wakikamata nchi, président Munyarwanda, hata kama président ni Corneille Nangaa ndo président wa République, mais atakuwa ni étiquette, atakuwa na mot à dire, na saa kitia blabla wanamtoa kichwa pour le moment. Can you imagine coordonnateur adjoint iko na suspendre directeur de cabinet wa mkubwa wake ya kazi? Est-ce que ça se fait comme ça? Bon, sielewi, lakini ndo gisi imefanyika hivyo. Alijaribu kumgusa nywele mtoto wa Kinyarwanda, anafukuzwa kazi, kazi kwisha. Wazalendo wanaleta fujo Uvira. Tuchukue hii ya Uvira na hii pia ya wazalendo wa Cholola, Shabunda, Mwenga. Juu yote ni problème moya tu. Hawa wa Cholola wanalilia tribalism, nini tracasserie kwa wazalendo. Kuna kundi moja la wazalendo nitakuacha usikize hii audio. Hii ni kuache usikilize. Nikuache usikilize. Nilijibana sana lakini nikasema hapana. Hao watu tushawaambia in private, hawatusikii. Sasa kama mtu asikii mu privé, mweke direct. Watu wengine wasikie. Kisha nitamtafuta tena niombe ulisikia venye tulikwambia? Parce que c'est inconcevable raia ikulalamikia mpaka mwi niveau. Na mimi mpaka nacheza hiyo audio nilisikia nikapuzia, nikauliza watu wengine wanaambia wane huku tunateseka sana, ni nani fulani, napigia mwingine ananiambia fulani fulani fulani. Sasa wewe mtu mmoja, population yote itakusema vibaya? Wewe mtu mmoja, raia yote itakusema vibaya? Aya, tusikilize.
Jambo bandugu bapenzi, hii audio ni sisi notabilité, wakaaji wa commerçant wa centre ya Chololo, Ninja, Kabare, Mulume Munene. Tunaituma ili rais wa nchi Mheshimiwa Felix Tshisekedi Tshilombo aisikie, ministre wa Défense nationale aisikie, Assemblée provinciale isikie, Assemblée nationale na Sénat, wakuu viongozi wa nchi yetu yote wasikie. Kweli tunateseka, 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 hatujue kama Ninja, Chololo, Kabare iko Mkongo wala haiko Mkongo. Hatujue kama tuko na shie sous contrôle ya M23 juu tuteseke kupita batu bebako sous contrôle ya M23. Kama tunatumia Mheshimiwa Rais hii audio ni kufatana na gisi muzalendo shefu wa mouvement ya wazalendo Ndururu na muloko yake bainani baifo banajikomporte, banatutesa, banatubaka babibi yetu, banabaka badada yetu mumacho yetu, wanapora mbuzi zetu, ngombe zetu, na tuko tunaona mpaka banafika kumwisho, bananza tukidnape, Shi peke banafika mugini wanatukidnape na kisha wanaanza lomba tena franga kusudi turudie kumajamii zetu. Kwa hiyo tunasema tuulize ile ulizo kwa mkuu, kwa rais wa nchi, atuambie au juste tuko wapi. Tuko na macamps zeziko très flagrant, entre autres ya kwanza 4x4 tulisikia analaga seme anaenda kuvita Mulume Munene, bakaja Mulume Munene siku ngapi wanatuandikia alishuka na mbuzi 20 za kwa Senegale, akabeba mbuzi 9 za kwa Bababezo, akabeba mbuzi 20 kwa Mukubaganyi. Hapa sasa ito tunasabia alishabeba mbuzi plus de 111 chèvres. Kondolo njo hatuseme, ngombe alishabeba ngombe 43. Anatoka kule anarudia anafika hapa Chololo, njo centre yake, njo poubelle yake, njo maana shi vraiment notabilité ya Chololo tunaambia mheshimiwa rais wa nchi batuambie kama njo uzalendo, kama njo nini. Alikuya anakababa anakamata mama moya ni bubu hasemi, anamwaleve mwachilie, anatulomba 1 600 000 francs na $300. Kofia maisha ya huyu mama tukakuwa obligé tu tuzipane juu tunajua yeye ni criminel wa haut niveau. Hachoki, anaendelea kuingia manyumba, anakukuta unalala na bibi na uko naona kama haiko yeye ni muloko yake, na uko naona hauna vya kusema, hatuna nafasi ya kusemea. Sasa tunajikuta hatuna vingine vya kufanya, hatuna kitu ingine akose inatufurahisha na inatuchukiza juu haifanye kwetu shi peke baraia, iko naifanya na kubenzao wazalendo na naifanya na ku même voir ba na FARDC jeshi ya serikali. Alitoka alikuwa Shabunda kwa General Kafuma, na waza audio General Kafuma ataisikia kama tunasema bongo atadementire. Alibeba silaha 8 akadesarme benzabo na kuba silaha 8. Akenda kwa General Daudi akabeba silaha 4. Benzabo banani Malaika alitoka kuvita anaenda juu ya kama alikuwa anaenda hatujue wapi, hatuko basoda hatuko bazalendo hatujue vile vyote, akabeba benzabo silaha 6. Kuko regiment moya iko hapa banatumika na bazalendo hapa banatumika na mheshimiwa Foka Mike mwenye anatia usalama mwe mugini. Kwanza Mungu amubariki fasi yote kwenye iko. Haingekuwa Foka Mike kama sai tuko tunalala nje kama hatukwake tena hapa. Foka Mike Mungu ambariki sana. Foka Mike ni Moize wa hii chefferie ya Ninja kwa sababu alifika aliwahi tosha muhutu hapa wala nana anatusumbua saa hivi Ndururu anatusumbua, alitusaidia tena katia usalama mwa hii chefferie yetu ya Ninja. Tena tulikuwa tunateseka, anakuya mesijue Ndururu anamshinda namna gani, kama naye sijue kama waliongea naye hatujui, lakini basi Mungu amubariki fasi yote iko, azidi kumwongezea masiku Mheshimiwa Foka Mike. Juu tuko tunaangalia benza ba député boti banaikala kwenye bako, lakini ule baba anajitolea kupigania isheferi ya Ninja na anapigania province yote ya Sud Kivu. Malaika anatoka kwake anaenda, hatujui alikuwa anajielekeza wapi, naye akambeba silaha 6. Sasa tunajiuliza huyu mtu moya anakuwa nani? Haikupita haikugawia, anakutanana jana na kiongozi wa kikundi cha Wazalendo ambaye anatumika na mheshimiwa Foka Mike, alimupiga mabnani grenade mpaka mkono yote alibomola. Mungu alimsaidia, hata kama aliponyokea chupuchupu, mkono yote ilienda. Tuko na mapicha, mkipenda tutazituma. Sasa mpaka hivi hatujue biko je. Tulishituka asubuhi ya leo banakia kamata mgonjwa ambaye alikuwa anafata matibabu Tena ule ule tena Ndururu akakuya anasema hapendi mgonjwa atoki. Kizuri balikia kamata mgonjwa nao balikuya wanajaminia bakamufata kwenye alikuwa anasema anakuya piganisha batu ili mgonjwa asiende fata matibabu, na pale pale balianzana, balipigana, balipigana. Jeshi la taifa ambayo walikuwa wanachangana na jeshi la Mheshimiwa Foka Mike na kiongozi Serge bakarudia nyuma. Tuliona pale na Michel Ademe wa kule kwa Foka Mike balifaulu kumurudisha nyuma. Sasa saa hii tunahofia kitu kimoya na tuna regrete sana, tunaona kama Ndururu haiko peke yake. Ndururu anasimamiwa na watu fulani ambao nao wanajiita wazalendo kusudi tuteseke, tuteseke, tuteseke. Tunasikia leo Maisha anasema aseme Foka Mike ni mtu mubaya na anatuma ku réseaux sociaux juu ya kupenda kuappuyer mabaya yote Ndururu iko nafanya, na ile tunaona manake hizi mangombe zote Maisha naye anazikula kako. Vraiment hatutamashe mo, tunaona kama Maisha naye anazikula ako, anatukana Foka Mike, anatukana wazalendo, anasema yeyote atapiga Ndururu naye atamupiga. Sasa tunauliza sasa, Maisha, si utusamee kama tulikukoseaka? Sie batu ya Chololo, sie batu ya Ninja, sie batu ya Kabare. Wewe uko kule Ngweshe, uko na défendre intérêts zenu za kule Ngweshe. Sasa utadéfendre kwetu shi tuendelee kuteseka huku? Na kupitia ile yote tunaambia Mheshimiwa Rais wa nchi Felix Tshilombo afatililie imambo, afatilie mambo juu tunateseka. Ubakaji na tesa, babibi yetu wanabakwa, bamama wanabakwa, badada yetu wanabakwa mu macho yetu na ule Ndururu. Lakini tunashukuru Mungu kuona leo hii tunajua mwenye maisha.
Ndugu zangu wazalendo, Wazalendo wenzangu, tunakosea wapi? Wapi kwenye tuko tunakosea wapi? Après la guerre, il y a la justice. Oh. Sheria iko na itafanya kazi yake. Shauri yako, kula mapema, lala asubuhi. Sawa? Mimi nasemaga hivi, hakuna mzalendo mwenye aliingia mkizalendo juu ya kutetea raia. Mimi nasemaga hivyo, hakuna mwenye aliingia juu ya kutetea raia. Mie niliingia mwi kazi, sawa? Kwanza ni juu yangu mi mwenyewe, akili yangu iko mingi, niko na vitu vingi vya kusema. Sasa ndavisemea wapi? Mubarabara? Hapana, ifo nivisemee hapa. Dede, nchi yangu iko naienda vibaya, watu wako wanafanya mambo ya ajabu ajabu sana. Nitawaambia namna gani? Nitawaambilia hapa, maelfu atanisikiza. Tuko tunaona vitu mingi, tutabidénoncer wapi? Tutabidénoncer hapa. Aya, tuko napigana, nitasaidia nini nchi yangu? Unaona, nchi yangu nitasaidia nini? Hapana, ndaisaidia hapa. Ndio maana niliingia hapo. Na wewe mwenye ulikamata bunduki, unaona ndo hivi ardhi ya mababu yangu iende, shamba ya babu yangu aliniachia iende. Nitapigana. Unakamata bunduki. Ushaelewa? Mwingine naye hapana, ardhi ya babu yangu naye bunduki. Sio wote tunajikuta tunakamata vile nani machuma tunaanza kupigana. Aya, tunatengeneza sasa, tunapigania nini? Mali yetu na watu wetu na nchi yetu. Lakini kwanza motivation ilikuwa ni iko personnel. Kila mwanadamu anazaka jambo kwanza kwa ajili yake yeye mwenyewe. Hata usione ba entrepreneur wanakwambia entrepreneuriat ni kuangalia gisi ya kurésoudre problème za milieu. Non, avant tout kwanza je vais gagner combien? Il faut nitengeneze bon. Muvira hakuna maji safi.
Sasa mtu akija na maji safi Uvira atapiga lare. Of course. C'est vrai, hakuna maji safi na salama. Il faut tu résoudre problème ya nini? Ya maji. Lakini juu nipate nini? Juu nipate lare. Ndo conviction yenye kila mtu iko nayo. Na ndo pia isi tuliingia mwi kazi ya kizalendo ni juu ya hivyo. Nchi yangu sisi sitakubali iende. Parcelle yangu sitakubali inyanganyiwe, nitapigana. Mwingine naye na mimi nitapigana. Tuko kwambie disi tu défendre village yetu. Batu yetu mtulie pale, sisi tutapigania. Aha. Watu nao wanasema hey, ndio hivyo, sisi kupigana hatuwezi. Bwana, mwogo wangu huu hapa, kula mwogo. Mwingine mai yangu hii hapa, mwingine dawa hii hapa, mwingine nini hii hapa. Si wote tunapigania. Sasa koma tena hii population utaanza kuitracasser. Hein? Est-ce que effort de guerre ni obligatoire? Kama unaona wewe unachoka kupigana na hautaki ushakuwa ngambo ya adui, basi wende. Juu hatuwezi kukulazimisha ubaki ngambo yetu na matendo yako ni matendo ya kiadui. Sikia, mpaka raia wanasema bora hata wenye wako chini ya M23. Unaona hapa? Eske uko na idea pia mateso yenye batu biko mu M23 biko napata? Eh? Mtu anakufuru anasema bora aende kwa M23 tu akumbane na ile ile shida ya M23 kuliko shida ya ndugu yake. Ndugu ya mtu una maltraiter mwenzako mpaka mwinivo. C'est pas bon. Wazalendo, wazalendo, tuache hizi tabia za kunyanyasa ndugu zetu ambao tuko censé kuwa protéger. Kama ni effort de guerre, si mko mnalomba na mnazipewa tranquillement. Na kama mtu hana, hana akuibie. Huko unaenda funga mtu Uvira mzalendo, wengine mpaka wanapiga motari na kupoteza maisha yake, kwanza kuibiana mamoto, malangaje zinaanza, sio bazalendo ya hivi, si bazalendo ya hivi, kwanza kurushiana maneno Uvira bazalendo, kwanza kuingiza vya makabila, oh na ni bazalendo ya Kifuliro wapiganaki, oh bazalendo Kifuliro hivi. Haya, wewe Mubembe na wewe unafanya nini? Oh si Babembe tuko hivi, ya nini yote? Ya nini? Hivi bilifanyika Uvira. Watu kuchambana kwa marezo sio bazalendo ya Kibembe na Kifuliru iko na maana gani? Kama mwenye alifanya kosa ni wa Kifuliru, hatuwezi na nijumlisha Bafuliru wote sema ni Bafuliru ndio walifanya. Tuseme kwamba kuna mzalendo mmoja fulani wa kamanda fulani alifanya hivi, sawa. Na kama utapenda sasa utaje kabila yake, unasema lakini ni Mfuliru, ni sawa. Hapana kusema kwamba nyinyi Wafuliru, hapana. Unaona? Sisi tulisikia hapa jamani, ili tuweze kuishi mzuri mwi Kongo, tuache kwanza kwamba bafulani sisi wa fulani na wale wa fulani. Tukiacha hiki wa fulani na fulani, tutakuwa tuko na alire mzuri ya nchi. Haya, Roger, tuletee nini ambacho uko nacho kutoka Minembwe na sehemu zingine za uwanja wa mapigano?
Asante mwenzangu Rajabu Kiza Kabonga kutukaribisha tena kwenye kipindi cha habari na maelezo ambayo tunawajia katika siku ya leo. Natumaini ni mengi sana ambayo tutapata kuzungumzia kwenye habari na maelezo. Naam, kwenye habari na maelezo mwenzangu Rajabu Kiza Kabonga ni kusema kwamba mapambano yanakuwa yanaendelea katika maeneo yote kama vile kwa maeneo ya Nord Kivu, katika maeneo ya Masisi ambapo mapambano tena ripotiwa kati ya jeshi la taifa FARDC wakishirikiana na wazalendo wakipambana dhidi ya M23. Duru zilizopo mwenzangu Rajabu Kiza Kabonga kuhusu kulizungumzia hili ni kusema kwamba habari ambazo tumezipata, kumekuwa hofu kufuatana wale ambao wanazungumza kupitia wakiwa katika mji mkuu wa Goma, wanasema kwamba hofu imeendelea kutanda kati ya Corneille Nangaa na wenzake wa Bertrand Bisimwa kwa sababu hawalali tena katika mji mkuu wa Goma, wanaanza kuwa wanalala maeneo ya Gisenyi, maeneo ya Rwanda ili kuhofia nafsi zao. Hii inaashiria kwamba wao kila siku kupoteza na effectif yao, vikosi vyao vinapunga kila siku kufuatana na mapambano hayo ambayo wanakuwa walienda kuyachokoza, na mtu akiyachokoza moto lazima usubiri moto usije ukakuramba. Na wao M23 kila siku wanapoteza watu kwenye mashamba la mapambano hapo maeneo ya Masisi, na isitoshe maeneo ya Masisi na wengine walijisalimisha, kwa sababu ukiangalia katika M23 unakuwepo vile vile vijana ambao walijiingiza na waliwekwa, waliingizwa ndani kwa nguvu, hawakuwa wanahitaji kuingia katika masuala hiyo ya vita, lakini waliingizwa kwa nguvu, kuonyesha hawana ingine la kufanya, hata tu wakubali kimabavu hivyo hivyo tu wakubali na waingie katika vita hivi wenye hawajui kwenye vimeanzia. Ndio maana mwenzangu Rajabu Kiza Kabonga nilikuwa nazungumza kusema kwamba ikiwa kwamba hivi vipindi vyetu vya habari na maelezo vilikuwa vinafikia wa M23 na wale wote ambao vijana walioingia wajui kinye wakuwemo, wanatakiwa kujisalimisha kwenye jeshi la taifa, watoke kwenye mambo ya M23 kwa sababu ni mambo yenyewe haieleweki. Walikuwa wanasema kwamba oh, katika habari zilizopita wewe M23 imeongeza vikosi, imeongeza vikosi. Ni kuzungumzia kama mwenzangu Rajab, hiyo juzi habari tulizozungumza ni kusema kwamba wao hata vile vile M23 katika mji mkuu wa Bukavu hapo walitoka katika masaa za usiku hivi, walienda kwenye kituo cha ugawaji wa umeme SNEL, wakasema kwamba wakati umeme katika mji wote ili giza litande, na wakati giza lilitanda ndio wakatoka polepole mule wakajielekeza Bukavu, wakajielekeza katika mji wao wa Rwanda. Oh, eti waliongeza vikosi katika maeneo ya Sange. Hawakuongeza vikosi na hakuna vikosi vyote, na hata wakiongeza jeshi la taifa FARDC na wazalendo wako vizuri sana, kila siku wanakuwa wanajiongeza vile vile kwa wao, kuonyesha kwamba vita hivi vinaanza onyesha sura ya kumalizika, na ukiangalia hizi effort diplomatiki ambazo rais wa nchi Felix Tshisekedi anakuwa akifanya kila wakati zinaanza onyesha kwamba sura ya vita vinaenda kufika kwenye ukomo wake. Ili ni kuonesha kwamba hata vile vile katika maeneo ambayo ni ya Kasambura, ambayo kutosha hii maeneo ya Kasambura ni maeneo ambayo M23 tafuta tena anza kwenda kuna ni kujifanya kujiongeza ili washuke tena maeneo ya Ndunda, kwa sababu Ndunda kwa upande wa M23 bondeni mwa mto Ruzizi, niseme kwamba mwenzangu Rajabu ni kama vile priorite kwa upande wa M23, ni kama vile priorite kwao. Walikuwa wanataka washuke maeneo ya Ndunda ili sasa watapitia kule kule chini waje wakichomekea kwa chini maeneo ya Sange, maeneo ya Vugizo, wachomoke huku chini Kiliba Ondesi huku ndio wapite wanapanda, lakini plani yao ilikuwa tayari imeshagunduliwa na jeshi la taifa na FARDC na vile vile wazalendo, na kwa tena ile fursa ya kusema kwamba simu watashuka maeneo ya Ndunda. Wakati tu walitafuta, waliendelea tu kujiongeza pale maeneo ya Kasambura, jeshi imewapiga kabisa vizuri na wakasogea nyuma kidogo, na niseme kwamba ni maamuzi tu haijatolewa kwa upande wa jeshi la taifa na wazalendo ili kuanzisha vita vikali, kwa sababu silaha zishakuwa tayari pale kwenye maeneo yote, tayari zimekokiwa pale, ziko tayari na vikosi tayari vipo tayari, lakini kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho wao, kwa sababu ukiangalia kijeshi mwenzangu, kijeshi sio kwamba sio utaamka asubuhi asubuhi unaenda pigana bila mpango yote. Inatakiwa kupanga tactics za kivita, kuweka vita kwenye karatasi, kwenye maplani zote za kuangalia jitihada za kufanya, wanatafanyaje, tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya hivi, hatua muhimu za kuangalia jinsi haya yote yatakwenda kufanyika ili wakuwa wanawini wanashinda hiyo vita. Na ndio maana wale ambao wako wanazungumza kwamba kwa nini wanabakilia maeneo ya Kabunambo, Runingu, FARDC naweka mabastion na Kabunambo, kwa nini hawasogei wapige enemi katika maeneo ya Sange na penginepo maeneo ya Luvungi, Kamanyola na kwinginepo, wamtoshe kabisa kabisa. Lakini ni masuala ambayo inatokana, inatakiwa kutumikisha kwanza upole, sio kwamba simu taamkia uturuturu, hapana. Ni swala ambalo linaomba kuamkia polepole na unafuatilia vyo polepole kwa makini. Maeneo ya Minembwe mapambano kila siku yanaripotiwa. Vile vile maeneo ya Lemera huko mapambano vile vile yanaripotiwa mwenzangu. Na niseme kwamba Habari ambazo zingine nitafuta kuongeza mwenzangu ni kuhusu habari za huko Lemera ambapo hiyo juzi kumrazi hiyo juzi kumesikika habari za kifo za tate yake, niseme tate yake na waziri wa zamani wa maendeleo vijijini mbunge JUSTIN BITAKWIRA, yule ambaye kila wakati ukisikia BITAKWIRA anatoa diskuru yake anasema kwamba ma grand-mère, ma grand-mère, tate yangu, le fils de la grand-mère, grand-mère yake amefariki hapo maeneo ya Lemera katika kijiji cha Katala. Grand-mère alikuwa kama vile kwake mtu muhimu sana, kama nikuwa niseme incarnation yake ya nguvu sana.
Haya bwana Roger Seko Rafael, asante sana bwana, asante pia kwa Kizaba Yeba ya Jidi Kizanga Tembele King Sele Asimu Guma Samuel wote ambao kwa Baraka1 TV. Najua mko wengi kutoka pande zote za dunia. Tuishie kwanza hapo kwa jioni hii, mengine tukutane majira ya saa 12. Hili swala la Uvira nitalikazia saa 12. Usikie gisi watu walitukanana na Uvira, ni hatari, mwache vile. Tukutane saa 12.